You so much, our good viewers. I told you my name is Babu Mkonge Gogo. Welcome again to the second segment of Je, Wamjua? And nilikwambia kwamba tunaendelea na safari yake producer ambaye mitaani anapiga kelele. Okay, yeah, labda apigi kelele, lakini watu wanapiga kelele zaidi kumhusu ambaye ni producer Moses Oseko, lakini wanamjua sana kama Marita. Karibu sana segment 2, producer.
Yes.
Safari sasa after kucheza keyboard kwa maband. Sasa hiyo kuotea huyu mwanamke akakuuliza kwamba unafanya recording, ulichukulia namna gani na ulianzia wapi sasa?
Nilichukulia kwa uzuri kwa sababu she was inquiring, hakuwa na issue mbaya. So nikasema nikamwambia hatufanyi recording. Na kidogo kulikuwa na mitandao juu hii mitandao ndio imekuwa active of late, haikuwa sana active sana kitambo.
Yes.
So nikasema acha nifanye tu research nijue studio inakuanga aje. Na hiyo time theory ilikuwa mingi kuliko siku hizi practical. Unaweza enda YouTube pale usome kitu practically. So hata zile notes nilikuwa natumia kufunza muziki kwa hiyo classes zangu za piano, nilikuwa nimedownload pages za theory, lessons za theory nimecompile pamoja.
Oh, okay.
So ndio nilikuwa natumia. So theory was a lot. So aliposema hivyo nikasema let me do some
Lakini by this time bado ulikuwa unapiga programming ya keyboard bado?
upelelezi. Keyboard tu, nyimbo nyingi. Kuna manyimbo mingi nimeprogram na keyboard. Hata kuna zingine zimeimbwa.
Oh. Oh.
Ziliimbwa zikavuma sana na ilikuwa tu ni piano.
Kama
Ni piano tu na program, mtu anakuja anasema hey, idea imenifurahisha. Hey, idea imenifurahisha. Mtu anaenda anatumia, kumbe anapeleka mpaka studio. Anaifanyia nyimbo. For copyright hizo unajua tutajangi hizo.
Yes.
Sasa studio ilikujia hapa. Hata wale watu wakienda kwa Moses Marita Facebook utaona picha nyingine ya kitambo. Studio ilikujia. Nilipoangalia setup ya studio online nikasema si speaker inakuanga pande na nyingine inakuanga pande. Na hapa katikati kuna kuanga na kiscreen nini. So hiyo idea nilitoa online.
Online.
Nikaenda nikasema computer itahitajika. I looked for somebody with a studio, nikaenda kumhoji. Nataka kuanza studio. Ninahitaji nini na nini? Akanielezea. But to my surprise, yani venye alinielezea it was something that you cannot achieve at this time.
Oh.
Labda in another life. Kwa sababu ile budget alitoa na nikaangalia mfuko wangu.
Haya.
Na before I go far, let me say, unaweza jiuliza hii kutembea nilikuwa natembea yote kwani was I not making money? Music is something very funny. Music iko na a lot of excitement.
Okay.
Music kwa sababu unaweza pata pesa. Na ukiangalia kuna wanamuziki wale wa kitambo walikuwa hatari sana. Mtu unasikia nimeenda Japan, nimeenda wapi, nimeenda wapi. But unamwangalia sasa unapata ni kama hana kitu.
Sana wengi, wengi sana. Kwanza ni challenge.
So music it is kind of, sijui, maisha ya mwanamuziki iko na starehe mingi. Na sometimes ile starehe una spend. Una spend. Mimi sijai kunywa pombe, but you used to go to hizi mahoteli hizi unapata matajiri wanakuja. Unapata hizo hoteli unaingia unapata kuna ile pesa mtalipwa.
Unajipeleka Sarova.
Lakini obvious mnapoenda pale kufanya show kuna ile package mumewekewa ya vitu mtatumia. So unapata mtu ana spend paka anamaliza ile package tumewekewa, paka anaanza kuorder kwa ile pesa yenye anafaa kulipwa after show.
Oh,
So mnafanya show na mtu mkimaliza anakuomba fare.
Kai.
Juu anajua wewe ukunywangi, so unaweza mpatia fare. Anakuomba fare na mnyote mmelipwa.
Wa.
But sasa unajua kama umekulia ndani si watakatia ndani.
Ehe.
Tulikuwa tumpatie 5,000 ama 3,000. Amespend 3,000 ama amespend. Na wengine walikuwa wanajua akifikisha 3,000 anaacha. Sasa unapata mtu mko naye show na anajua ana fare ya kurudi.
Anakula hadi deni.
Na si wakati kama sasa hiyo wenye ulikuwa unapata kuna magari ya band mnaenda na gari moja. Saa zingine kulikuwa na wale kitambo tulikuwa na band leaders ambao anatafuta kazi anawaita. Kila mtu anakuja na njia yake.
Vila anajua.
Sasa si mlikuwa mazoezi, mmezoea kufanya kazi pamoja. So hiyo ndio ilifanya unapata tunapofika ile enzi ya kutaka kufanya kitu ya muhimu na maisha, unapata ulikuwa unafurahia sana na ile pesa ya muziki. So unapata ni kama you are zero.
You're zero sure.
So wakati anasema hivyo, sasa mimi nataka kuanza studio na nilikuwa napiga keyboard kwa church, they used to pay me to appreciate or pay me, ile itaeleweka haraka.
Okay.
Nikasema ile pesa wananilipa na ile budget tu jamaa amenipatia sitawezana. Nikatulia, nikasema let me do what I can. Nikafanya research ya computer yenye inaweza fanya production.
Yes.
Ndio hiyo mimi nikaenda nikaanza kwa maduka. Hii inauzwa ngapi? Hii inauzwa ngapi? Inauzwa ngapi?
Na unaitafuta ukiwa na pesa ama ni kutafuta tu na mdogo? Unajua una watu
Sasa unajua nimesema nilikuwa nalipwa na church. So I knew pesa ya church itatoka ngapi na mimi ni hustle nipate ngapi.
oh, yani mantiko.
So natafuta nijuange na Mungu akanisaidia nikapata kanisa ambayo pastor alikuwa very faithful.
Ngapi? Mapema.
Pastor alikuwa tu Ikifika ile tarehe 5 amekuambia ile pesa yenye mnasikizana. Unajua tarehe 5 sometimes sio Sunday, inaweza kuwa Monday tu, but hiyo tarehe 5 yako inaingia. Nikapata kompyuta, but sasa uwezo wa kupata speaker ikakosa, juu hizi za kufunza keyboard kwa ile single room ilikuwa tu ni za upkeep tu, maisha, kukula, kulipa rent. Ndio huyo mimi nikaanza studio, nikaweka speaker, nikaenda nikatafuta speaker za radio tudogo tu twa nini, yani kuseta mtu next time akiuliza na record, namwambia yeye na record, lakini kuna kitu pande hii hakuna.
Ndio Na bado ngoja, na bado hapo uko na knowledge ya kufanya rekodi.
Sijafika kwa knowledge, mimi nimefanya research, nimeweka vitu hapo, yani niliangalia venye studio zinakuanga, nikaseti tu, ndio mtu akiuza namwambia yes we do recording.
Yeah, iko.
Na during that time sikuwa nimeongea, nilikuwa nimejoin Bible school.
Oh.
So sasa hii Bible school nikiendelea kulearn, tulikuwa na marafiki huko. So one of the lady who was a very good singer approached me and said, "Ah, by the way, pastor, nasikia yangu uko na studio."
Oh, pastor.
Sasa hiyo unajua part ya ministry sijaongelea hiyo, sijua sasa hapo tumekuja paka mbele.
Sasa kutoka kijana wa mtaa. Ah.
But I was still ministering kanisani nini mpaka nikafika level ya kuingia Bible school. So ninaendelea Bible school yangu, I got a lady from that nini akiniambia, mimi najua ni mwimbaji because we used to go to crusade, napiga piano nampata pale. Ah, nilisikia ulifungua studio.
Haya.
Unajua nilisikia. Na mimi sasa hutaki kujiweka chini, nilifungua. Tuko na kwaya tunataka kurekodi. Sasa can you imagine, badala anasema anataka kuimba, anasema ni kwa sijui hata kurekodi mwimbaji mmoja.
Woi. Woi.
Sasa kwaya imekuja. And kumbuka sijanunua speaker, sijanunua vitu zote. So the lady shocked me by telling me tuko na nyimbo ziko tayari, na unajua kwaya venye zinakuanga. Kuna keyboardist wetu alikuwa anataka kutupeleka studio ingine, lakini juu wewe ni rafiki na naona venye unapiga keyboard, nataka tukulete. So, akafikiria venye napiga keyboard huko ati najua
Kuprogram.
Sasa kitu tu alinisaidia, and I don't know whether she remembers that. Alisema our pianist is also a producer ambaye anafanya kazi studio fla.
Ah, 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 ah.
Hapo ndiye alinisaidia sasa. Unajua maana alinisaidia?
Ah.
Nikamwambia na by the way mkikuja mkuje na huyu jamaa tunaweza saidia. Nikakacheza hivyo. Sasa when the guy came, the guy, unajua maproducer mpaka siku hizi tunatembea na laptops, uko na software zako. So alipokuja mapema nikamuita nje, alafu kumbuka nimeruka mpaka kwa producer huyu. Aliponiambia anataka kurecord nikashtuka. Lakini akasema we are coming on Monday, tulikuwa class. So akaniambia we are coming on Monday to make a deposit, to pay a deposit.
Wo, lo, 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 lo.
So studio iko wapi? So unajua lazima akuja angalie iko wapi. Akakuja akapata nimeseti hizo vitu na ni watu washaenda ma studio, so they know how studio looks like. So akaangalia akaniambia it's not a bad start. Oh, hizi speakers zinatumikanga.
Hey, hey. Kina kuramba.
Yaani mtu anakuuliza hizi speakers zinatumikanga?
Hauna hata sound card.
Tunatumia. Na kuna kazi samples ushafanya hapo sasa. Huo ndio wakati samples zilikuwa na umuhimu. Acha siku hizi. Siku hizi sasa niko na kazi mingi zenye naambia mtu, sample ni nyingi, tafuta yenye unataka.
Kama nyingi tafuta tu
Sasa wakati sina sample. Babu sijui mtu ana recording aje. Sijui mtu ana sijui nini inatumika. Wamekuja, tukasikizana 50K, wakaleta 25 kwa meza.
Maskini wa Mungu. Ay, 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 ay.
Nimeshika pesa ya wenyewe, but ile kitu hizo pesa ilinisaidia. Walipotoka kwa mlango na mimi nikatoka kwa mlango. Shut down, nikabuy sound card na mic.
Wewe.
Nikaweka hapo. Nikaenda nikatafuta amplifier. Unajua hizo speakers zilikuwa display, hazikuwa zinaongea. Ka amplifier ka 600. Kalikuwa kanasukuma hizo speaker. Nikaenda online. Nikaenda kwa jamaa anafanya photocopy. How to record, how to nini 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 hizo ma theory. Nikakuja na minizi zinatoshana hivi, nimefotokopiwa. Zinatoshana hivi. Na nikaona pale you get a DAW, yeah? Digital audio workstation. Yeah, you choose. Nikaangalia ni gani hapo. Nikapigia marafiki, ule jamaa wa kwanza nilikuwa nataka hii kitu mnaita Cubase. Uko nayo?
Aye.
Niko nayo. Unaweza niwekea? Oh, ulipata computer? Remember aliniambia mambo ya computer nikage. Ulipata computer, ulipata gani? Nikamwambia specs. Hiyo sasa haitakusaidia. Mbona watu wamuulizange maswali? Nimechukua pesa wenyewe, nimenunua sound card, nimeambiwa kwamba itanisaidia.
Oh.
There's a friend pia alikuwa anafundisha keyboard in a place known as Mutindwa.
Mtindo Ukambani.
Nikampigia simu. Mutindwa iko hapo karibu na Umoja.
Oh, okay.
Hapo tu Nairobi. Nikamuuliza Johnson, unaweza nisaidia, niko na watu wanataka kuja kurekodi na kompi yangu haina shida. Oh, kompi yako iko na shida gani? Nikamwambia nataka niweke software lakini nani ameniambia ifanye. Oh, nani ndiye amekwambia? Hata mimi aliniambianga hivyo. Hiyo itakusaidia. Akanitia moyo. Hiyo itakusaidia.
Ah, aha.
Kuacha tukuje tuweke nini, akuja akaweka hiyo Cubase. Sasa unajua waambiangi mtu hujui, ameweka Cubase. Kuweka Cubase sijui inawashiwanga wapi.
Kompi yenyewe sijui inawakishwanga wapi. Ameniacha hapo.
Ah.
Akamwambia sawa, inafanya vizuri, inafanya vizuri kabisa. Mimi naamini zile theory zangu. To cut the long story short, babu, hii production nafanya mpaka saa hii unaniona. Nilijifunza na siku 4.
Ah.
Nilienda nikafunga mambo ya classes za recording, nikaenda hata kwa nyumba nikakaa chini. Nikachukua hizo makaratasi. Nikasema kama kompi itachomeka ni sawa, lakini let me look for.
Lazima
Alafu unajua kuna one of my grandfather mothers aliniambia kitu ya macho isikushinde. Yege ntukia maiso nge gusinya.
aye nke kusinya.
Ikia maiso iga. Keko tebi take this put here.
Kibekeka.
Kwani unataka masomo gani? So nikasema, nikawa na hiyo belief kwamba si hii inatumia kizungu na ninajua kizungu. Ikisema stop, so unafinya stop. Ikisema copy, unafinya copy, continue.
Continue.
So that is what I nikaanza na hiyo ujasiri.
Kai.
It is to transfer
Bila kufunzwa na mtu, bila kukuwa na mambo karatasi.
Nikachukua kitu ilinisaidia, najua kuprogram kwa keyboard. So I'm carrying what I'm doing kwa piano nilete hapa. Hiyo ndio tu shida.
Aha.
Haya, kuna vitu language inatumika kwa keyboard, ukifika pande hii inakuwa tofauti.
Inakuwa ni different.
Hapa kuna quantize, hapa kuna quantize, but lazima uitafute.
Oi.
Haijaandikwa hapo quantize.
Oi.
Hey, siku ya kwanza ndio hiyo kichwa ikaniuma. Hey, sasa by the time Devi anakuja, huyo producer wa hiyo church alikuwa anaitwa Devi. Anakuja, niko na know how. But sasa sijui kama hii kitu itarekodi imalize.
Aha.
Nimejifunza beat kidogo but sijui kama itarekodi. Bahati mzuri when Devi came, akakuja na laptop.
Wow.
Alipokuja ameweka software zake zote. Sasa nikasema juu jamaa anajua, nikamwambia. Nao sasa unajua kitambo tulikuwa na ujinga fulani. Ninajua kwa keyboard nao huwezi nishinda. Akasema Devi hata acheze aje kwa keyboard. Nikamwambia sasa bro, weka kwa mashine hapo, wacha mimi nikupigie vidole ya, weka kwa mashine.
Na nikuwepo unaepa.
Nikuepa. Jamaa tukapiga nyimbo ngapi? 8 hapo kwa mashine.
Wewe.
Sasa unajua hapa nilikuwa najiamini. Rrr, unasikia hiyo sasa, hiyo sasa, rrr, hiyo sasa. Tunaendelea.
Ile ulikuwa unavuta bass.
Rrr, hiyo sasa, hiyo sasa. Sasa tukatani kitu ingekuja ikuwe misfortune ikakuwa blessing. Tukapiga na Devi, tukapiga na Devi hapo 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 anachukua mara, nikamwambia, wewe sasa chukua masauti juu najua beat nimempigia. Sasa wewe chagua tu voice. Alafu akiniuliza voice gani namwambia kuna voice ina sound kama hii ya keyboard. Ina kuna yenye inakaribia hiyo. Hiyo program yako unajua sijaitumia. You're trying to sijaitumia. Nitafutie kitu kana karibia hivi. Anakutafutia. Hata kama itakuja exactly. And by the end of the day we finished that project. And what I did, nikasema juu alikuwa ashanipatia 25.
Really?
Na this guy amework.
Yeah, sure.
Nikamwambia hiyo 25 wengine wakinipatia, I just give him the 25.
Give to Dave. Wow.
Alafu sasa Devi akasema juu hizi speaker zako zinaweza tusumbua kwa mixing, let me go to where I normally go, kama utaniruhusu nifanye mixing huko.
Nifanye mix.
We, nikamwambia tu ungekuwa umefika.
Guy. Hivyo tu.
That's how I did the project.
What? I tell you.
And that is how production began.
Marita, this is part of your first project and it was successful.
Very successful.
Hii journey yako yote, because I want ninaona kuna story mrefu hapa sana.
Yeah.
Hii this journey yako mpaka saa hii, Marita, ni nini ambacho ama ni challenges kama gani ambazo umekuwa ukipitia kama producer mkubwa kama wewe?
Mimi kitu naweza sema challenge kubwa ambayo unapitia ni wakati unahitaji kitu ama ufahamu fulani na unatafuta mtu akusaidia upate ule ufahamu anakosa. Ama yupo lakini zile conditions anakupatia maybe at that moment hauwezi fikia. I remember kuna wakati nilikuwa na feel nahitaji kufanya some classes za mixing. I went to a producer nikamwambia, nasikianga kazi yako ni mzuri, can you help me to do some mixing?
Okay.
Do you know that guy told me naweza kufunza siku moja unalipa 20K.
Ooh.
Na mixing si lazima nikufunze siku mzima. Na Mungu akanisaidia nilikuwa na 20K.
Oh.
I've been doing that. I've been doing the mixing nini nini. So si mimi nasikianga nyimbo zake. So siwezi jua kama ni ana mix ama sio yeye. Mimi nasikianga. Nikamwambia uko free saa hii. Na because nilikuwa na ile hitaji, nikamtumia 20K.
Oh.
Tukiwa tumekaa hapo. Nilipomtumia, what broke my heart, kenye mimi nafanyanga ndiye ananionyesha. Me I thought kuna kitu kigeni yenye atatoa hapo, una expect kuna kitu trick atakwambia. Do you know I paid 20K but sikukata 30 minutes.
Kai.
Juu sasa I was frustrated because kenye nafanyanga si ndio hii tu. What is happening?
In fact, that is what ningekuuliza, frustration gani umeipata kwa nini?
Ndio hiyo yani you expect somebody akwambie sasa kaa hapa nikuonyeshe.
Oh no.
I paid because I really needed that, because unajua in production mixing and mastering is very important.
Yes, very important.
So kumbe zile zenye nasomanga kwa theory is the same thing this guy is telling me here. Nikaangalia hata 30 minutes nikamwambia Nimepigiwa simu, acha tutaendelea siku ingine. I never went back.
Jesus.
I just said, kumbe I may be knowing what I want, ni ile sasa sijaikalia, I master what I want to do. Another challenge when you are growing, unapogrow katika any taaluma yoyote, haupatangi discouragements. Unafanya hivi, unasikia umefanya your best. Unajua kuna kumbuka nikijifunza kucheza nyimbo fulani church za keyboard, kuna siku nilienda church nikapiga nyimbo mpaka mwisho bila kupotea. I expected pastor aniambie, "Eh, leo umefanya vizuri." We, hiyo ndio siku hata pastor hakuongea. But zile siku umepotea potea, unapiga, unaingia kwa kichaka, unarudi, "Eh, kijana wangu, si ujitie bidii bwana, hizi nyimbo unatupigia vibaya." So one day I played well, I thought sasa niambia, "Eh, na leo umefanya vizuri." So it is like that.
Yes.
Industry, when you expect people to appreciate up to date, sisemi ati imeisha, what you are doing, it is when they will complicate it even more.
Producer, our time is ninaona inakimbia sana, but kuna our upcoming producers, what can you tell them?
Upcoming producers, I will say this, only one word. Be better than you were yesterday. To be better than you were yesterday, endelea kufanya research. Try new things. Don't just be comfortable, I'm a producer. Don't just be comfortable, I know it all. Siku hizi vitu zina change haraka. The technology we are using is changing so fast. So, you want to be a producer, keep learning. Compete with yourself. Don't compete with Marita, don't compete with Babu, compete with yourself, but make sure you are better than where you were yesterday. As simple as that.
As simple as that. Thank you so much, our good viewers. I have been with producer Marita. No, producer. I know watu watataka sana kukufuata sana. Are you in social media handles?
Yeah, I'm just using my name, Moses Marita. Sijatengeneza nini ati okay, kuna zenye utapata zimeandikwa sijui Marita Production, but I'm not using them as much. If you want to find me kwa mtandao wa Facebook aswa, Moses Marita.
Yes.
YouTube labda, YouTube labda uende kuview na kushare.
Na nambari ya simu pia unaweza toa pia, ndio inaweza kuwa vizuri.
The same Moses Marita.
The same Moses Marita.
My contact is 0706 188 379. That is my official number, 0706 188 379. My official contact.
379. Mtu akitaka kukupata so atakupigia simu. Na are you now studio in Kisii?
Atanipata.
Because nimesikia ukiongelea Nairobi sana.
Okay, mimi niko Nairobi.
Your studio ziko wapi?
80% of my work I'm doing nikiwa Nairobi. Hii 20% ndo nafanyia kwingine. Kisii, Ukambani, anywhere. Hizi zingine zote nafanyia sasa 80%.
Nafanya.
Kazi zingine hata nikifanyia Kisii naenda kuzimalizia na because my main office iko hapa Nairobi, maeneo ya Pipeline at the moment. Na Kisii sasa hapa nakuja kufanya at the moment nimeweka ka branch pale Mogonga. But wengi ambao wanataka kunipata, utanipata nikiwa Nairobi.
Nairobi.
Nairobi. Kisii nakujanga nafanya tu ili tu, kazi mbili tatu na
Na can you do mobile nini production?
Yeah, I do mobile recording. I do mobile recording.
Oh.
I do mobile recording a lot. A lot.
Thank you so much, Moses Marita, our producer. My name is Babu Mkonge Kigogo. Je, wamjua? Na sasa ushamjua Moses Marita ambaye amepiga kazi nyingi. Moses, sijui kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji wetu, unaweza kuwa kidogo wale wa, ninajua umetoka mbali. Ya mwisho tu hii, kuna wale waimbaji ambao wanaitwa, ambao wanajulikana, umefanyia kazi.
Okay, sitaki kuweka upendeleo. Wote wanajulikana. Wote wanajulikana. Hata kama anajulikana kwa nyumba yake mahali anajulikana. So hakuna mwimbaji, naambianga waimbaji wote, hakuna mwimbaji hajulikani. You may think haujulikani.
Yes.
Ufanya makosa uone. Utasikia kuna kawadi katapita hapo na anajifanyanga mwimbaji. So they know you ni mwimbaji. So everybody is known. Is the level ambao unajulikana ndio iko tofauti.
Okay.
So mimi nimefanya fanya kazi na mahali tu utasikia Marita Production. Hata zingine kitambo tuko tunaweka Marita Production actually, hata imeanza tu juzi juzi.
Juzi juzi.
Nimepiga kazi, nimehusika kwa kazi nyingi.
Kubwa tena.
Kazi nyingi zenye najua kama hizo kazi singezifanya labda singekuwa Marita. Nimefanya kazi na a lot of big names and small.
Umekataa kuwataja au big names.
Sitaki kuwa na upendeleo, nasema sitaki, I'm looking at that word. Sitaki kuwa na upendeleo kwa sababu ni wengi.
Sure.
Kama huku kwenu Kisii sasa si nimefanya na nani? Huyu mama yenu huku anaitwa aje?
Fen Kerubo.
Fen Kerubo is younger.
Oh, Rebecca Thomas.
Rebecca,
Oh, umefanya kazi Rebecca? Rebecca Thomas.
Huyo huyo nimefanyia.
Okay.
Sasa kama nimeanzia huko, si huku pia
Sasa yenyewe sasa hapo umeosha. Umefikia Otiso?
nimepigia nani? I've not worked with him.
Mwaniki?
Mwaniki nimemfanyia.
Umefanya Mwaniki kazi?
Unajua unaongea Kisii. I hope hii podcast ni ya watu wote.
Sasa nataka kutoka Kisii ni pande juu.
Oh.
Umefanyia mwenye sasa tunajua international sasa ni Rose Muhando. Umefanya Rose Muhando?
Yeah.
Rose Muhando umemfanyia kazi?
Yeah, nimepiga ya Rose. Nimepiga ya Muhando tena vizuri kabisa.
Thank you so much our good viewers. My name is Babu Mkongwe Kigogo.
Hakuna mwingine. I thought utaleta mwingine.
Mwingine Solomon Mkubwa
Nimehusika.
kufanya kazi yake.
Nimehusika.
Nani mwingine mwenye sasa ni international tena? Angela Chibalonza, mama ambaye alifariki.
Nakumbuka song inaitwa Umbali Tumetoka, Umbali Tumefika.
What are you saying?
Maliza kipindi.
Ngoja. Umefanyia Angela Chibalonza mama huyu?
But don't forget, they are big producers in Kenya, very big, and they are very proud. Wako na kiburi. And hii mule aliandika akasema pride comes before fall, hakukosea. Ukishinda vitu vinaitwa ukuwe faithful. Mtu yoyote awe msanii mkubwa mdogo, akuwe na uaminifu na wewe, hata kama unafanya kazi mbaya aje, ya kuamini tu, umeshinda hiyo vita.
Yes. Okay.
Another thing pia, hiyo sasa ni yangu tu peke yangu na labda wachache. Have a heart for the upcoming. Usitake tu the finished product. Wacha mtu akuje studio aimbe ma off beat, anakimbia huku anarudi huku, entertain even those, because there are times wanakuchosha because una feel my level, unafaa kuja hapa kama umejipanga. But sasa tena unaangalia nikimwambia hivyo atajua.
Na utamuua sana.
Because kuna ma producers ukikanyaga kwao, kama nyimbo hujaichora umalize na uimbe vizuri, brother, hey. Mimi unajua nishapata paka producer akichapa mwimbaji. Kuchapa, yani paka na niwe umeenda na miguu yako huko.
Na nimemlipa pesa yangu. Mimi ndo nimejipeleka. Haya.
Na ile matusi atakupea.
Haya.
Hao waimbaji unaonanga ile mambo wameona.
Nimelipa pesa yangu, nimejipeleka.
Umelipa pesa yako, umesimama hapo umeimba off beat, unajua zile studios zinakuanga na booth. Kuja hivi kidogo.
Ah, yanakutoa nje.
Kuja hivi kidogo.
Unadhani nikukwambia nakwambia.
Tumekuja hapa kuchezeana.
Oi.
Kidogo kidogo.
Oi.
Pa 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 pa, toka hapa.
Oi.
Na hata kurudishia pesa.
Aye.
I'm seeing something that I know and I've seen, I've experienced. Alafu some of these singers ambao wamefanyiwa hivyo, hata utaamini ni waimbaji wakubwa.
Kai.
Hautaamini ni waimbaji wakubwa. So
Marita, shikilia hapo. Thank you so much our good viewers. Hapa leo ndo ninakomea. Je, ushamjua huyu producer wetu anaitwa Moses Marita, Marita producer. Thank you so much. Asante sana baba kwa kuja.
Aya, thank you too.
Next time tunakukaribisha tena hapa ndani ya Dimpact TV.
Okay, welcome.
Asante sana. Mitandao yetu ya kijamii ni Dimpact TV everywhere, Facebook, Instagram, TikTok, Dimpact TV, changing lives.